Wakati huo nilikuwa nateremka naenda sokoni. Venye nilifika mahali kwa kona, watu walitoka, walikuja wakiwa wengi, wakaanza mbio. Nikaingia kwa plot, watu wakaanza kutoroka kila mahali. Tukaingia kwa plot kujificha juu ya venye kulikuwa na watu walikuwa wanapiga nduru, wengine kutoroka, wengine hawa wenye wamekuja kurusharusha vitu za wenye wanauza sokoni.
Watu walikuwa wanakimbia kwa sababu sasa ilikuwa kuna maskari walikuwa wanafukuza watu upande ingine na wanajaribu kukimbia, kila mtu anajaribu kutafuta pahali ataingia kusaidika.
Nilikuwa hapa kwa facility na tulianza kusikia makelele ikitoka kwa soko ikikuja na kutaka kujua ni nini. Mimi hata nilikutana na watu wakipiga nduru, wengine wamebeba watoto, ndiye tukaanza kuuliza ni nini.
Hata kama sikukuwa kwa hiyo maandamano, lakini inanipata kwa sababu tayari nimefika hapo. Kwa hivyo nikajaribu kuangalia kwanza safety yangu iko namna gani, kwa hiyo kabla sijafanya chochote.
Ya sasa venye niliona venye hiyo tear gas imewaffect. Kitu ya kwanza ni kuuliza nani unasikia aje? Sasa kila mtu anieleze, lakini kwa watoto unaona hakuna kueleza juu mtoto amefungika. Hawa venye walioga uso, nikawaambia tafadhalini kujeni twende hospitali.
Nilijaribu kurefer watu watatu na watoto wawili.
Mimi mwenyewe ilinisaidia kwanza, mimi mwenyewe nakuwa firm ati naweza kukusaidia wewe mtu mwingine. So kitu ya kwanza inakushughulikia wewe, na kwanza unajua your safety first. Usiende kujiingiza kwa ile mambo juu ukiingia sana hata wewe utakuwa mwathiriwa.
Imenisaidia sana kwa sababu sasa pale kwa kijiji nimejua vile hizo mambo kama hizo ikitokea, nimejua vile nita handle. Kwa hivyo na njia ambayo inafaa.
Kitu ya kwanza hii training ya PFA imenisaidia sana. Lazima nikitaka kama mtu ako na situation ngumu, ninajua kumhandle.
Una look, listen, alafu una link.